Juzi nilivyosikiliza ukasema saa 2:30, saa 2 kamili, mwisho saa 2:30.
Mm.
Nikasema hapa naondoka usiku.
No.
Hapo jana naangalia nikasema leo hawajasimama kwenye kipindi, sijaona chochote, basi hakuna mabadiliko.
Mm. Unakumbuka neno nilokuambia kwanza wakati tunapima asubuhi?
Na kurekodi kipimo.
Mm.
Ndiyo.
Kwambiaje?
Niambia nirekodi ili tuangalie wakati kile kipimo cha kwanza na kipimo cha saa 11.
Mm. Na wakati tunakupima nilikwambiaje? Wewe nikutizama kipimo
Kwamba inatumia dakika sekunde 50 kuchora mstari.
imetumia sekondi 50 kuchora mstari.
Yaani ninapokuja huku, yaani napambana na vita. Hey, ukashangaa mkondo wa pesa unakuwa kabisa hauonekani, hata kama ulikuwa nayo, yaani unakuta hamna. Nikasema huku kuna kitu. Kwa napambana kiugumu mpaka nihakikishe nimefika.
Dunia ina mambo mengi sana. Mafanikio ya kwanza, hadi dakika 2 hatujaona mstari wa positive.
Ndiyo.
Hayo ni mafanikio ya kwanza. Kutokana na muda tutakwenda vile vile dakika 5, lakini picha hii inaonyesha, kwa mimi ninavyojua uzoefu wa vipimo, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Nashukuru.
Watu wengi wanadhani anapomnyanyasa mtu, anamkashifu mtu, anamwambia mabaya mtu, anadhani katika maisha yake yote na yeye atakuwa na maisha hayo hayo mazuri au nini. Hajui dunia inabadilika, maisha yanabadilika, hajui kitu cha namna hiyo. Naam. Hali yako bwana? Salama tu, ila ungenipa muda kidogo mpaka dakika 40 at least au saa moja nitakuwa nimemaliza huu mzigo ambao
Ndio hivyo changamoto tunazozipitia ndio hizo.
ngumu sana katika maisha.
Sasa ukawaza na mtoto mdogo unawaza hivi itakuwaje? Shika angalia hivi. Shika.